Karibu sana katika channel hii ya YouTube ambayo inakupa mafunzo, shule, elimu katika mambo mbalimbali katika maisha yako, na ninakuhakikishia kamwe hautajutia. Kama ni mara ya kwanza au ni mara ya ngapi umeangalia lakini bado hujasubscribe, ni kuombe kama rafiki uweze kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata madini kama haya kila wakati ambapo tuna upload na kuleta shule mpya. Naomba unipe nafasi nikufundishe kuhusu dalili tano ya kwamba unapenda kizembe. Dalili tano ya kwamba upendo wako sasa sio genuine, unapenda kizembe, umekuwa too much unnecessary. Huko ndio kunaitwa kupenda kizembe. Kupenda ni kuzuri, lakini unatakiwa kupenda kihalisia, sio kizembe, sio kijinga, sio loving ignorantly. Unatakiwa kupenda ukiwa na uhalisia inavyotakiwa uweze kupenda. Sasa kuna watu wengine wanafikiri ndio mapenzi, ndio mapenzi, kumbe amefika point anapenda kizembe. Utagunduaje kwamba sasa umefika point unapenda kizembe na mapenzi yako yamekuwa ya kizembe? Dalili hizi tano zitakusaidia. Dalili ya kwanza, unajikuta unaomba msamaha mara kwa mara hata katika makosa ambayo hujafanya. Unaomba msamaha mara kwa mara hata katika makosa ambayo haujafanya. Kosa si lako, kosa ni lake, unaomba msamaha. Tatizo si lako, tatizo ni lake, unaomba msamaha. Hukuanzisha wewe, ameanzisha wewe, unaomba msamaha ili tu afurahi. Dalili ya pili, unajikakamua sana ili usimdisappoint. Yaani unatembea katika thin line, unatembea katika mstari mwembamba, unajitutumua, unajikakamua, unajitahidi sana ili usimdisappoint. Anakuwa kama Mungu kwako, anakuwa kama mfalme, kama sultani kwako, ili tu usimdisappoint. Kama vile umeme ukiugusa atakupiga shoti. Sio mapenzi, unapenda kizembe. Dalili ya tatu, utafanya hata yale mambo ambayo huyapendi, hata vile vitu ambavyo kiukweli hupendi, hata mazingira ambayo kiukweli hupendi, hata vitu ambavyo kiukweli yani havikufurahishi, kiukweli hukuwahi kufikiri kufanya, lakini utalazimika tu kufanya kwa sababu yeye anataka, kwa sababu yeye anapenda, kwa sababu yeye ndio anafurahia hayo mambo. That is wrong. That is wrong. Unapenda kizembe. Dalili ya nne, unamtanguliza yeye sana sana, alafu unajisahau. Okay. Kwenye mapenzi kumtanguliza mwenzako ni kitu kizuri, na maandiko yanasema mpende mwenzako kama unavyojipenda wewe, sio kuliko unavyojipenda wewe, kama unavyojipenda wewe. Sasa ukitaka kujua unapenda kizembe, unamtanguliza mwenzako katika mambo yote na katika kila kitu, alafu mbaya zaidi wewe unajisahau. Yaani kama vile huna maisha ya kuishi, huna mambo ya kuwaza, huna shule ya kufanya, huna kazi ya kufanya. Akikwambia tusiende huko, huendi. Akikwambia tusifanye hivyo, hatufanye. Akikwambia huyo mtu usihusiane naye, huhusiane naye. Akikwambia hao ni sio marafiki zangu, huhitaji kuhusiana nao, usimpigie huyo mtu. Yaani unamtanguliza yeye na mahitaji yake, alafu unajisahau as if you don't have life to live. Ujue umependa kizembe. Na dalili ya tano na ya mwisho, una hofu sana kulalamika. Una hofu sana kuonyesha na kusema kitu fulani hujapenda, kitu fulani haujaridhika nacho, kitu fulani sio kizuri. Unaogopa sana. Kwa nini? Kwa sababu atakasirika, utamuuzi, atajisikia vibaya, atalia, atalalamika. Unapenda kizembe. Ukiwa na dalili hizi tano, usije ukafikiri uko kwenye mapenzi, usije ukafikiri unampenda sana. Hapana, unapenda kizembe. Na shida moja ya mapenzi ya namna hii, yanakupeleka katika majuto na utaumia sana siku ukiona umejimaliza wewe mwenyewe na kupoteza muda sana wewe mwenyewe na kujisulubisha wewe mwenyewe for no gain, for no results. Itakuuma sana. Chunga and watch out. Naitwa Dr. Chris Mauki.